Sijawahi kuwa na mabega wala sijawahi kuyashusha. Mimi nilivyo ndivyo nilivyo. Ukinikuta mtaani kwangu wala huwezi kujua huyu ndio mwenyekiti wa wilaya mpaka utambulishwe, lakini ndio mtu mashuhuri kuliko watu wote. Na mimi niwaambieni, kama kuna heshima vijana mnatakiwa kuitafuta na kuipata, ni heshima ya kujulikana kwa umahiri wako wa kupigania masuala yanayowahusu vijana wenzako. Ukifanikiwa hapo, hata kama huna cheo kikubwa, huo mashuhuri unakutosha. Mimi sihitaji kuwa na wenyeviti wa vijana ambao mtakuwa mashuhuri klabu. Ah, mwana yule bwana. Mwana yule. Ah, mimi nataka kule waliko watu ndio huwa mashuhuri zaidi. Klabu wanaingia watu 30. Vijijini kuna vijana wangapi? Mashuleni kuna vijana wangapi? Vyuoni kuna vijana wangapi? Masokoni kuna vijana wangapi? Twendeni tukajipambanue kuwa msaada kwa vijana walio wengi. Na hawa wengi mkiwatetea sasa, mkawapigania sasa, mkawasaidia sasa, watawasaidieni kipindi cha uchaguzi, maana wanajua nyinyi ndio wakimbilio lao. Msipofanya hivyo, vyama vingine watafanya, na wakifanya watawashinda, na wakiwashinda tutapoteza dola, na hapo utakuwa ndio mwisho wa mbwembwe, mwisho wa jimbo, mbele kwa mbele, na sare tutakuwa hatufai. Ndugu zangu, ni lazima tufahamu madaraka ni kitu kibaya na ni kitu kigumu sana. Ndio maana wamesimama watu wawili hapa wamezungumza, Kheri, usije ukabadilika bwana, madaraka haya na nini. Ndugu zangu, nimewatajieni mimi vyeo nilivyopitia. Kama sikubadilika kule, hapa ndo basi tena. Hapa mlichoniongezea kaka Ridhiwani labda gari na bendera. Na mimi hata zamani nilikuwa na bendera yangu ya CCM natembea nayo mfukoni, nimekaa kwenye daladala. Kwa hata bendera nilikuwa nayo tangu zamani. Kilichobadilika ni kutoka mfukoni kuhamia kwenye gari mbele basi. Lakini mimi ni yule yule. Na niwaambieni, madaraka ni ulevi. Hata nyinyi viongozi wangu wa mikoa na wilaya, mlichoshauriwa na hawa ndugu zetu, na mimi niwashaurini vijana wenzangu, tusilewe madaraka. Madaraka ni ulevi mbaya. Ukilewa madaraka unajitenga na watu. Ukilewa madaraka unafumba masikio ya kusikia ushauri wa watu. Ukilewa madaraka unajiongezea maadui. Ukilewa madaraka husemi kwa mema. Ukilewa madaraka unajiandalia mazingira mabaya baada ya madaraka. Kwa hiyo niwaombeni sana. Kuna nyimbo moja ya Kizaramo wanaimba sana ngomani. Mimi niseme tu, madaraka ni ulevi. Na kwenye ile nyimbo wanazungumzia habari ya mlevi. Wanasema mlevi huyo, hey, mlevi huyo hana maana, mama akiumwa usende mtizama, akipona hata kutukana, mlevi huyo hana maana. CCM oye! CCM safi. Sasa na sisi mlevi wa madaraka hivyo hivyo hana nini? Hana maana. Akiumwa tusende mtazama, akipona atatutukana, mlevi huyo hana maana. Kwa hiyo vijana wenzangu, madaraka haya tujue ni kitu cha kupita tu, sio kitu cha kudumu. Leo tuna mzee wetu, mzee Jakaya, katufanyia mengi, katupigania. Sisi siasa tumejifunzia kwenye zama zake. Fursa hizi za kujulikana, kujuana na watu ni zama zake. Mpaka chama kimetuona leo, vurugu zetu, ukakamavu wake ni zama hizo. Lakini leo yuko wapi? Msoga. Hata wale waliokuwa kila kumsalimia Ikulu Dar es Salaam, Msoga wanapoona mbali, hawaendi. Madaraka, madaraka ni vazi lisilodumu, ni vazi mwenye mwenyewe wakati wowote akilitaka analichukua. Niwaombeni viongozi wa vijana, tusilewe madaraka. Madaraka sio vazi la kudumu, tusilewe madaraka. Na hata vijana wenzetu mlioaminiwa ndani ya serikali na chama, umekuwa mkuu wa wilaya, umekuwa mkurugenzi, umekuwa dasi, umekuwa afisa tawala, umekuwa nani, tusilewe madaraka. Madaraka yako yanaweza kuwa ni bakora yako baada ya muda wa madaraka. Ukawa mgonjwa, ukahitaji msaada, watu dawa ya kukupa ni kukukumbusha namna ulivyoadhibu na madaraka yako. Wewe unaniambia mimi nikusaidie? Ndio utafute gari utakuwa ukipita nazo na vumbi zisizokusaidia. Madaraka yanaweza kuwa ni bakora ya kukutesa katika umri wako baada ya madaraka. Kwa usia wangu mwingine mkubwa nimepewa na mimi nawapeni vijana wa Chama cha Mapinduzi, tusilewe madaraka.
Tutumie madaraka yetu kama njia ya kuwasaidia wenzetu.